Kuna siku muhimu katika mwezi huu wa Muharram. Kuna siku muhimu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza ifungwe, nayo ni siku ya Ashura, tarehe 10 ya mwezi huu wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesisitiza siku hii ifungwe na akataja ajiri na thawabu za kufunga siku hii ya Ashura. Fi sahihi Muslim an Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu qala suila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam an siyami yawmi Ashura faqala yukaffiru as-sanata al-madiya. Wa 'inda Ibn Majah yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wasallam siyamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akibainisha na kuweka wazi ajiri na thawabu zilizopo na malipo yaliyopo katika kufunga siku hii ya Ashura. Mtume anasema saumu ya siku ya Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Siyamu yaumi Ashura yukaffiru sanata almadhiya, saumu ya siku ya Ashura hufuta madhambi ya mwaka uliopita. Pia akasema inni ahtasibu ala Allah an yukaffira sanata allati qablahu, mimi natarajia kwa Allah saumu ya Ashura kufuta madhambi ya mwaka ulio nyuma yake. Ni jambo muhimu ndugu zangu Waislamu. Kama mtu hana madhambi asifunge. Kama mtu mwenyewe amejiamini kwamba hana dhambi hata moja asifunge. Lakini wengi tunajiamini kwamba tuna madhambi mbalimbali. Kwa hiyo kila anayejiamini hivyo anatakiwa amwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufunga siku hii ili amsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, wengi katika sisi tuna madhambi. Wengi katika sisi tuna madhambi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kumwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia na kumuomba Allah mara kwa mara atusamehe madhambi yetu. Kwa hiyo saumu ya Ashura katika malipo yake ni kwamba inafuta madhambi ya mwaka mzima uliopita. Hili ni jambo kubwa sana kwa Waislamu. Ni jambo kubwa. Kufutiwa mtu madhambi si kitu kidogo ndugu zangu Waislamu. Tunamtaka Allah Subhanahu wa Ta'ala na tunamuomba Allah mara kwa mara atufutie madhambi, kwa sababu sisi ni wapungufu.